Upande wa mwekezaji ndio yenye nini, yenye mandate, yenye nguvu ya kwenda kufanya maamuzi. Mi nadhani mtu wa kwanza kabisa kutolewa au kulalamikiwa alitakiwa awe ni Mo Dewji, na mashabiki wa Simba na wanachama mlisema hivi, bosi karudi, na bosi amerudi, ameweka fedha, na ndo maana yake ya kumtoa Try Again, maana yake ya kuwatoa wale viongozi ambao walikuwa wameweka pale msimu uliopita. Walivyotolewa wale viongozi wa msimu uliopita, tukasema bana, bosi amerudi. Sasa kama bosi amerudi, bosi amerudi patupu, bosi amerudi kapa, mpaka kombe la Muungano kapu limewashinda, CRDB imewashinda. Kwenye CRDB mmetolewa na Singida Black Stars, sio kutolewa tu, mmetolewa kwa kichapo cha aibu 3-0, 3-0, 3 kwa karai, 3-0, 3-0. Ndugu zangu, kuna haja kweli ya kumlalamikia Mangungu? Mimi ninachotaka kusema, Mangungu nakupa saluti, Mangungu mitano tena. Mangungu inatakiwa upigiwe mizinga 28 ya heshima. Na mimi kesho naenda kwa Kamanda Mlilo atupe mizinga tumpigie Mangungu, kwa sababu Mangungu ndo kiongozi pekee aliyesema bana tupeleke timu uwanjani, kwa sababu pointi zinasakwa uwanjani na Mangungu amepeleka timu uwanjani. Isivyo bahati imetokea Simba haijapata mafanikio, hawajapata kushinda mchezo. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula niwaambie wana Simba, huu si wakati wa kumzomea Mangungu, huu si wakati wa kumzodoa Mangungu, huu ni wakati wa kumuunga mkono Mangungu. Isipokuwa ninachotaka kuambia, muongee na GSM afadhili Simba ili Simba mwakani ilete wakina Pacome Msimbazi, ilete wakina Khalid Aucho Msimbazi, ilete wakina Max Nzengeli Msimbazi, ilete wakina Yao Yao, wakina Diarra Msimbazi. Hicho ndicho kinachotakiwa. Kama ile scout ya Simba haiwezi kufanya scouting, basi mimi ninachowaomba, engineer si yupo, engineer hana hiana na mtu. Muombeni awaletee wachezaji wenye haiba ya kuipambania Simba. Nataka nikwambie pale Simba, wachezaji wa kuipambania Simba, wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba wako watatu tu, na hao wachezaji wakija Yanga wanaanzia benchi. Namba moja, mimi naweza kusema yule Pini Pini Kamara angalau anaweza kawa sabu kwenye klabu ya Yanga. Mpanzu angalau anaweza kawa sabu kwenye upande wa nani, wa Pacome. Ukiangalia kidogo chazi yao, achana nayo yule hafai. Kwa hiyo ni mimi nasema wachezaji wawili, kwa sababu Kibu Denis, yani Kibu Denis hata kwa